Ndugu zangu, siku ile ya tarehe 19 Machi, wakati mnanitwika huu mzigo, niliapa kwa Mungu na Mungu alinishuhudia kwamba nitajitahidi ninavyoweza kuiletea nchi hii maendeleo na kunyanyua hali za watu, kwa ujumla kuleta ustawi wa nchi hii. Kuleta ustawi wa nchi hii si miujiza. Lazima utumie kila mbinu iliyopo unayoweza kuitumia ili ustawi wa nchi uje. Kwa hiyo kama kuna tozo, tutaendelea kutozana tozo. Tutaendelea kutozana tozo. Na sisi sio wa awali kwenye tozo. Manchi chungu mzima wana matozo makubwa kuliko ya kwetu, hata hao walioendelea. Kwa hiyo tutaendelea. Kama ni kukopa kutatusaidia, tutakopa. Kama ninavyosema kila siku, tutaangalia aina ya mikopo. Tutaangalia aina ya mikopo. Juzi juzi hapa nimemtuma waziri wangu wa fedha Mwigulu na mwenziwe wa Zanzibar, nikamwambia hebu zungukeni. Nikawatajia majina ya mifuko ya kwenda, nendeni kawaoneni hawa watu, semeni nimekutumeni, nendeni na barua hizi. Wamekwenda, wamepata commitment ya trilioni 7. Hiyo ikiwemo mikopo nafuu pamoja na za kugaiwa, mbinu mbalimbali zinazoweza kutumika. Kwa hiyo tutaendelea ndugu zangu, wala sitasema kwamba mikopo basi madhali inachefua watu. Tunaposema tulete maendeleo, lazima mikopo iwepo. Wanasema don't judge the book kwa cover yake. Wamenitizama nilivyo, wakasema wanijaribu, wamekosea, hapa sipo. Lakini uzuri ni kwamba mimi nilitoa ufafanuzi siku moja tu, kilichofuata wenye nchi ndio walijibu, si ndio? Na ile ndio kimenipa moyo, naendelea sasa kutafuta watu wengine. Maendeleo ndugu zangu ni ngazi. Kuna maendeleo ngazi ya taifa, ni hayo tunayoyafanya, mamiradi mikubwa hayo ya kuhakikisha nchi inapata umeme, nchi itapata maji, mabarabara yanafunguliwa, madaraja yanajengwa, madude gani yanafanywa, madege yananunuliwa. Hayo ni maendeleo katika ngazi hiyo ya kitaifa. Lakini maendeleo ni ngazi ya wananchi kule chini. Hatuwezi kwenda na maendeleo ngazi ya juu tukasahau wananchi kule chini. Lazima tuguse wananchi kule chini. Nilimsikia mmoja juzi hapa anasema, oh, manake tu invest kwenye elimu, manake elimu imetupwa. Nani kasema elimu imetupwa? Hiki tunachofanya ni kitu gani? Tuna invest kwenye elimu. Nadhani kwa sababu nchi imeendelea, siasa zimetulia, watu hawana cha kufanya. Kwa hiyo wanarudia vitabu vile vile, peji zile zile.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.